Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe na kuwachanganulia kwa mapana na marefu yale ambayo yametendeka hii leo tarehe 16 mwezi wa Agasti mwaka 2025. Nyeri County imeweza kumkataa Rais Ruto. Imagine maelfu ya Wakenya ambao walikuwa wamekongamana mahali, waliulizwa si Rais Ruto anajaribu kufanya kazi? Na jibu lao lilikuwa ni kwamba hapana, hapana, hakuna kitu ambacho anakifanya. Ni kitu gani ambacho mpenzi mtazamaji kitakudanganya kwamba wabunge kama vile mbunge wa Mathira Eric Wamumbi, mbunge kama vile Kimani Ichung'wah, naibu rais kama vile Kithure Kindiki wataleta kura zaidi ya 10,000 kutoka Mlima Kenya? Kama wewe ni mgeni, piga subscription tusonge mbele. Mnamo siku ya Ijumaa kulikuweko na roadshow ya Kameme FM upande wa Nyeri County, na watu wengi walikuwa wamekuja, maelfu ya wananchi walikuwa wamekuja kuja kuwaona watangazaji wao wapendwa na watumbuizaji. Sasa mtangazaji kimakusudi tu akawauliza wananchi kwa lugha ya Kikuyu, si president wetu anajaribu kufanya kazi? Alafu wananchi walijibu, najua aje, kwa unison, yani kwa umoja, walifanya hivi, tawe, hapana, hakuna kitu ambacho anakifanya. Yani lile eneo ambalo liliweza kumpea Rais Ruto kiti cha urais na mikono miwili wamemkataa.
President witũ nĩarageria. Shikilia, shikilia. Naenda tosha moja. President witũ nĩarageria. Shikilia, shikilia. Naenda tosha moja.
Tukielekea uchaguzi wa mwaka 2022, ungezungumza vibaya kumuhusu William Ruto eneo la Mlima Kenya, ungetwangwa vibaya sana. Imagine wakamsaliti mpaka Uhuru Kenyatta, wakamfuata William Ruto. Na cha kushangaza sasa hivi hawataki kusikia huyo huyo Ruto. Ni kitu gani ambacho hichi kimeweza kubadilika kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2027 William Ruto kupata hata kura 10,000 kutoka eneo la Mlima Kenya itakuwa ni vigumu. And by the way, ndio maana dalili zimeanza kuonekana wazi kwamba William Ruto huenda akamchagua Gladys Wanga kuwa naibu wake wa rais. Dalili zipo kwa sababu kwa mwezi mmoja Rais Ruto anaweza akatembea hata mara 5 upande wa Homa Bay, lakini inaweza chukua miezi 4 ndiposa Rais Ruto aweze kufanya ziara eneo la Mlima Kenya. Ni kitu gani hichi ambacho kimefanya watu wa Mlima Kenya kubadilisha mkondo na kusema kwamba hawamtaki rais? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Karibu tusonge mbele. Reason number 1, na hichi si kitu cha kuambiwa, ni kitu ambacho unapaswa kujua. Tangia Rais Ruto alipoweza kumfanyia njama akamuondoa mamlakani aliyekuwa naibu wake wa rais Rigathi Gachagua, kuna wale ambao walikuwa wamebaki ndani ya serikali walimalizana na Rais Ruto kabisa. Imagine William Ruto know or knew Rigathi Gachagua is a mobilizer. Rigathi Gachagua knows how to mobilize. Ruto knew Gachagua campaigned for him in Mount Kenya. Gachagua aliweza kupiga kampeni moto eneo la Mlima Kenya kuhakikisha kwamba William Ruto anapata uungwaji mkono. Licha kwamba wabunge hawakukuwa wanamtaka Gachagua, William Ruto aliona ubora wa Rigathi Gachagua na akamchukua, na kusema ukweli wananchi wakaweza kumsikiliza. Lakini sasa kiburi kikaingia William Ruto kwamba wananchi waliweza kumchagua bila ya kushawishiwa na Rigathi Gachagua. The likes of Kimani Ichung'wah akamdanganya William Ruto kwamba eneo la Mlima Kenya lilikupigia kura bila ya kushawishiwa na mtu. Lakini sasa yule mtu ambaye waliweza kudharau wakamuondoa. Pindi tu walipoweza kumuondoa hivyo, ground iliteleza kabisa. Ground iliteleza kabisa. And that is the reason as to why unaona wananchi kwa lugha nyepesi, kwa lugha ya upamoja wanasema kwamba rais hajafanya chochote. Number two, there is a disconnect between the government and the people of Mount Kenya. Kuna utengano kati ya serikali na watu wa Mlima Kenya, na wala sio watu wa Mlima Kenya peke yake, watu hapa nchini. Imagine serikali ya Mheshimiwa Ruto kipindi cha kampeni inaahidi wananchi kwamba tukiingia mamlakani hivi hatutaongeza ushuru. Hilo ndilo jambo la kwanza ambalo hatutaongeza. Badala ya kuongeza tutateremsha. Wakiingia kwa serikali wanapandisha ushuru. Do you think mwananchi mwenye alikuwa analia kipindi cha Uhuru Kenyatta akisema kwamba ushuru umeongeza, ushuru umekaa mkubwa, wewe umeingia mamlakani umeongeza mara mbili zaidi, unadhani kwamba wananchi watafurahia? Unafikiri wananchi watakuwa wanakuchekea? And that is the reason as to why kuna tofauti na kuna utengano kati ya serikali na wananchi. Serikali ikawaambia wananchi vizuri, watoto wenu ambao wako mashule, William Ruto akawaambia wananchi kwamba watoto wenu ambao wako karibu kumaliza chuo kikuu, college, TVET, nitawapea kazi. Mwaka wa kwanza nitawaundia kazi milioni 4. Hizo kazi umeweza kuziona? Hakuna. So wananchi hawajaweza kuundiwa kazi. Kipindi ambapo kazi hazijaundwa, vijana wanazidi kusurura hapa nje. Watoto ambao walikuwa future ya Kenya sasa hivi kutokana na mawazo wanakunywa pombe, wanakunywa mtindi. Do you think wazazi watakuwa na haja na rais? Watakuwaje na haja na rais? Rais ambaye aliweza kuambia atawaundia ajira kwa watoto wao, hajaweza kuunda watoto wao, wameanza kukunywa pombe. Rais aliweza kuambia wananchi kwamba ataunda barabara, atamaliza barabara za Uhuru Kenyatta. Badala ya kufanya hivyo, kitu ambacho anaendelea kukifanya ni kutenga. Unasikia, nitatenga, nimeweka mikakati chini ya wiki moja. Na jambo lingine ambalo limeweza kuwakasirisha wananchi ni mauaji ambayo yanatokea kwenye hii serikali. Mliona jinsi ambavyo Gen Zs walikuwa wanauawa na kutekwa nyara kipindi cha maandamano. Wale ni watoto wa watu, wale ni watoto wa binadamu, wanapigwa risasi wanakufa, wanapigwa tear gas wanauawa, wengine wanatekwa nyara hawapatikani. Do you think wananchi watasikia vizuri? Na hayo mambo ndio uliweza kuambia kwamba ukiingia kwa serikali utarekebisha, na hayo mambo ndio uliweza kuahidi kwamba ukiingia kwa serikali utamaliza.
Wananchi hawawezi wakasikia vizuri. Imagine rais aliweza kuambia wananchi kipindi alipokuwa naibu rais, alipokuwa anapiga kampeni, akiingia kwa serikali, kitu cha kwanza kabisa atakifanya ni kuhakikisha kwamba ufisadi, corruption inaisha. Kwenye hii serikali pesa zinapotea, pesa zingine zinafanyiwa mambo ya economic empowerment, hazijulikani penye zinatoka. Pesa ambazo zinapaswa kununua madawa, kusaidia walemavu, kuunda barabara, elimu ya bure, pesa hizo haziko. Unashangaa sasa, kipindi cha Uhuru Kenyatta zilikuwa zinatoka wapi? Kipindi cha William Ruto pesa hizo zinakosekana. Hayo ndio mambo ambayo yanaghadhabisha wananchi. Wananchi wanatozwa ushuru, hatuoni maendeleo. Serikali inakopa madeni, hatuoni maendeleo. Alafu nataka kuniambia wananchi watakaa chini waweze kufurahia mambo ambayo unafanya? Hawawezi. Jambo kubwa ambalo limeweza kukasirisha watu wa Mlima Kenya is the way the government is profiling the Mount Kenya. Jinsi ambavyo serikali inataka kutenga eneo la Mlima Kenya. Wanaleta makabila mengine, unasikia viongozi wengine wakisema kwamba tunataka kuungana tutenge eneo la Mlima Kenya. Eti kwamba kipindi ambapo wapo kwa serikali hawasikii vizuri. Sasa unataka kuniambia kwamba wananchi wao watafurahia kipindi ambapo jamii yao inazungumziwa vibaya, jamii yao inapigwa vita left, right and center? Hawawezi wakasikia vizuri, and that is the reason as to why they have rejected President William Ruto. It is too late for President Ruto. Hawezi akarekebisha mambo watu wampende. Mambo yamekwisha haribika, maji yameshamwagika na hayawezi yakazoleka. Sasa hivi yeye kitu ambacho anapaswa kukifanya ni kusubiri 2027 apelekwe nyumbani saa 12 na wabunge wake kutoka eneo la Mlima Kenya. Wazo lako ni lipi? Unahisi ni wapi ya mahala ambapo rais aliweza kukosea mpaka wananchi wanamkataa kiasi hichi? Sema nasi tuweze kuona wazo lako.